Wabunge wa Azimio wanasema wanataka kuimpeach Honorable Mr. Wetangula kwa sababu yeye uamuzi wake alifanya kuhusu hiyo mambo yao ya Azimio ya Madam Sabina Chege ambao ni deputy minority whip. Ningependa kama wabunge mjadili hiyo maneno hapa, tuongee, na mnakuja unaongea maneno na fact ndio tuelewe mambo mzuri, ili ikifika huko kama tumeshaiangusha hapa, hata ikifika huko ianguke kwanza. Nianze mwanzo, mimi mwenyewe hii bunge haita make hata step moja, haita make hata step moja, imeanguka mwanzoni. Ningependa kuelezea Wetangula ni nani ama mtu akiwa kwa hiyo kiti anapataje. First thing ndio kucho kuwe speaker. Kitu ya kwanza ukuwe umesomea law. Mnaelewa? Ndio maana waliweka ukuwe umesomea law ili wakileta kitu yoyote ukuwe unaelewa ni nini unafanya. Hii maneno walienda huko kwa kotini ya Azimio, mtu ameenda kotini. Na mnajua, wewe unajua kwamba sheria ya Kenya lazima ufuate. And Wetangula is a lawyer by profession. Na ni lazima a respect court order. Wametoa court order ya kwamba wasiongelee hiyo maneno. Na akawaambia tu mzuri ya kwamba kulingana na mimi kama speaker, my hands are tight with the law, court order. Ya kwamba hiyo maneno nendeni hiyo court order muende muitoe kuje nifanye my ruling. Sasa hao wangwana wamekuja wanasema we will impeach you. Na wacha niwaambie kitu kimoja kama mtu amjui. Serikali ya Kenya inakuanga ni National Assembly. Sasa kila kitu yote, achana hata na Senate hakuna kitu, ni National Assembly. Na jicho la serikali za hii ni nani? Ni Speaker of National Assembly. Akiamua saa hii hiyo motion itapita, hata twist mpaka vile itapita. Mlikuwa mnaona Muturi vile alikuwa anafanya, analindwa. So hakuna vile unaweza sema kujaribu kusema tunaenda kuimpeach National Speaker ni kama ku overthrow the government. Na hamtaweza. Wako wangapi? Pili itapita. Mlete hiyo motion tuangushe. Impeachment haiwezi hata nani atakuja hiyo. Kama wabunge wote huko Western wote mwenye alijaribu kumgusa tu hivi anasema alianguka. Ngoja nielezee Wetangula nani. Mnasikianga wanasema baba wa Roma. Let me explain to you the genesis of the term baba wa Roma. Namalizia. Baba wa Roma akisema kitu kwetu huko nyumbani inakuanga imeisha. Bungoma. Bungoma si Kenya, lakini najaribu kueleza mnajaribu kupigana na nani. So my friend, hiyo motion haitaenda mahali, itaanguka na nimemaliza hivyo.
Okay, mwingine. Ope.